We appreciate that we come from Nyanza region, but we want to be appreciated that Nyanza, Kisii and Kuria is part of Nyanza. Gusii, Nyamira and Kisii and Kuria is part of Nyanza. Because there is a misconception that when you say Nyanza, people just think about Luo Nyanza. Even as we talk about Luo Nyanza, there is Gusii and Kuria Nyanza. So we come from Nyanza, but please recognize us as Gusii people and Kuria people, and we deserve our share.
Ndugu yangu wa Kenya, nilisema na bado nitarudia ya kwamba Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga ako na kazi ndefu sana, tena kazi ngumu kupata zile kura ambao wanapatanga kila uchaguzi. Kwa sababu wacha nisungumuzie Nyanza kidogo. Jinsi umeona ya kwamba hawa wabunge ama hawa viongozi kutoka maeneo ya Gusiland, Kisii na Kuria wamekuja pamoja. Kwa nini Wakuria na Wakisii wameshikana pamoja? Wakuria wanaamini ya kwamba kule Migori County wanadhulumika wakati uchaguzi na baada ya uchaguzi. For example, unapata Mkuria amepewa deputy governor, but wanafaa kupewa pia speaker, wananyimwa, bado wanapewa Majaluo. So itakuwaje sasa tuwapigie nyinyi kura? Hiyo ni kitu ya kwanza. Then zile hata kuenda kwenye county level ya Migori, Wakuria hawajakuwa recognize, hawajawakilishwa vizuri kwenye county assembly ama county government, kwa sababu majority bado wao wapewi na wanatoka maeneo moja. So Wakuria wameshikana Wakisii kwa sababu wanaona ya kwamba mandugu zao ambao ni wakubwa kwao ambao ni Wajaluo huwa hawatambui wao. Vile vile Kisii. Na hii nataka niambie wale wafuasi wa ODM kule Luo Nyanza, ndio nataka kuzungumza nao kwa sababu wao ndio wanatukana watu kwenye mtandao wakisema oh, sijui tutawahamisha Kisii. My friend, ndugu yangu, politics is about interest. Na number one, Wakisii wanapiga kura 100%, Wajaluo wanapiga 60%. So hata mkuwe na kura mingi na mnapiga watu wachache, hamuna numbers. Hiyo nataka kuzungumzia. Twende Kuria. Kuria wako na constituency mbili, Kuria East na Kuria West. Kuria West na Kuria East wote ni wa UDA. Hakuna mtu ya ODM hapo. Hiyo ni kweli ya mambo. So wanapiga kura, wao ni wachache ndio. Kura zao ni like 140 ama 160,000. But wanapiga 100 kwa 100. So hao watu ukilinganisha na constituency moja wa Jaluo wanamshinda. Utapata constituency moja watapiga 60 na wao constituency wao wanapiga 100 kwa 100. So inamaanisha kwamba wakikupigia uko na sure na kura 160,000, 160,000 vote. So mimi nataka kuzungumzia jambo limoja la kwamba sisi wakazi wa Nyanza tubadilishe siasa zetu, na tunaenda kubaki bila marafiki. Tunaenda kubaki bila marafiki kwa sababu gani? Huwa tunafuata upepo. Unajua Mkisii afuate upepo, Mkuria pia afuate upepo. Mkuria ameishi kupiga kura kwa serikali kwa sababu waliona ya kwamba hata wakiunga ODM wakati wanagawana mamlaka katika kwenye bunge, Mkuria huwa atambuliki. Wakadecide ya kwamba hawawezi enda mjia moja na Wajaluo. Number 2, katika ile kamati ya bunge pale kuna wabunge wamechaguliwa na ODM kule Kisii. Hebu nitajie ni mbunge gani Raila Odinga amempea kama minority whip? Haipo, ni Mjaluo. Pili, ni mbunge ipi tena kutoka kule Kisii Raila Odinga amepea kama deputy minority leader? Haipo. Tatu, ni mbunge ipi kutoka kule Kisii ambayo Raila Odinga amepea deputy minority whip? Haipo. So una expect Mkisii amfuate Raila Odinga akienda kufanya negotiate na Mheshimiwa Raila Odinga na rais? Haiwezi. Juzi Raila Odinga alipewa nafasi ya mawaziri watano. Raila akareward Mturkana, Raila akareward Mpwani, Raila akamreward Mluya. Kwa nini Raila akumreward huyu Mkisii? So ni vitu lazima tuweke wazi. Tuko hapa kwa mambo ya kuelimishana. Ndiposa nataka kuzungumzia vijana wenzangu. Tuache kufuata watu blindly. Kama Sylvanus Osoro bado alikuwa kwa ODM, angekuwa mbunge saa hii.
Ya Mugirango, hangekuwa. I swear. 2017 akanyimwa, 13 akanyimwa, na alikuwa mdired sana ya Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa sababu Raila Odinga huwa believe kwa vijana, ana believe kwa wazee. Vijana wana believe kwa kutumia maandamano na kupanga vurugu. So lazima tu accept ya kwamba yale ilifanyika Kisii ilifanyika kwa sababu binafsi yetu kama jamii ya Wajaluo. I will repeat again. This is politics na politics is about interest. Ndio maana Rais William Ruto alipea Sylvanus Osoro kama majority whip. Kwa nini hakumpea Mpwani? Kwa nini hakumpea Muluya? Kwa nini hakumpea Muluya? Na Muluya walimpigia kura. Kwa nini hakumpea Muluya? Kwa sababu agreement is believing in Osoro. Na Osoro anamwamini rais. Ndio maana Rais William Ruto alichukua hatua ya kumsawidi ama ya kumsawadi, kurudisha mkono kwa Sylvanus Osoro akuwe majority whip. So wakati Sylvanus Osoro ni majority whip, then unapata Owen Baya kule Pwani pia alihama kwa ODM akapewa nini? Deputy majority leader. So unaona vile amejipanga. So ODM ni wanafiki. Minority leader ni Oria ambaye amesaidiwa na Wajaluo. Deputy minority leader ni jamaa ya Nairobi. Kwa nini hakupewa Mkisii? Hiyo ni siasa ya interest. Nataka kusema ya kwamba vijana wenzetu, wakati imewadia sisi kama we as young men and young women from Luo Nyanza tubadilishe siasa yetu, tusikue sycophant jinsi tumekuwa ama mababa zetu na mama zetu wamekuwa sycophant muda mrefu kwa mzee Raila Odinga. Lazima tubadilishe siasa. Lazima wewe kama kijana, ni nini unapata kwa siasa? Tusiwe ya kwamba wewe unaambia left unaenda left, unaambia right unaenda right. Things are change, na vitu ikibadilisha inajibadilika kwa sababu tunataka mageuzi. Hata wewe pia kijana ukuwe na utajiri, sio unapigia wadosi mkono. Ndio maana nasema ya kwamba kama kuna watu ambao kuna uadilifu, kama kuna watu ambao wamejanjaruka, na kama kuna watu wameangalia mbele, ni jamii ya Wakikuyu na jamii ya Wakisii, kwa sababu Kisii walichanuka through Nyachae, Wakikuyu wamechanuka through Kibaki na Uhuru Kenyatta. So ukiangalia sisi ya Mjaluo ndio sisi ya Mkamba, ndio sisi ya Mluya. Watu ambao hawataki kutetea watu wao ili wakuwe na kazi ni watu ambao wakishapewa zao wanadhirika. Nataka kusema kitu moja ambayo ni it is very painful. Najua wetu how comes Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni mtu ambaye ameshimika kuna pesa zake, anachukua mtoto wake Winnie Odinga anapeleka Yala. Si angechukua hata Mkisii? Wacha Mkisii, si angechukua hata Mkuria? Wacha huyu Mkuria. Kuna watu ambao wamekuwa loyalty sana kwa Raila Odinga. Somebody like Obungo Owich ambaye amekuwa loyal sana kwa ODM. Bwana, tuache kubeba ujinga. Secondly, angalia mtu kama Kalonzo Musyoka. Anachukua kijana yake Kennedy Musyoka, anapeleka Yala East Africa Parliament. Kwani hakuna Mkamba maana anaweza kupewa hiyo kiti? Kwa sababu ubinafsi. Ndio maana nasema kwamba wakati imefika tuwachane Raila Odinga, wakati imefika tuwachane Kalonzo Musyoka.